Hawa vijana wapate kazi. Tuhakikishe ya kwamba mambo ya afya sio starehe ya watu matajiri, lakini hata mwananchi wa kawaida aende hospitali atibiwe na serikali ilipie yeye gharama ya matibabu, ili afya isiwe starehe ya matajiri, iwe ni haki ya kila Mkenya. Watu wa Kisumu, tunaelewana? Si tulikubaliana tuunde serikali ya Kenya moja ya kuunganisha Wakenya wote pale kwa broad based? Si Agwambo na mimi tulikubaliana? Mimi nauliza nyinyi, nyinyi watu wa Kisumu, si munajua siku moja nilisaidia Agwambo, na si safari hii Agwambo amenisaidia? Nyinyi mnaona iko makosa hapo? Iko makosa? Tuendelee ama tusiendelee? Tuunganishe Kenya iwe moja, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko, na wale wote wafisadi na wakora waende wapi? Watu wa kabila waende wapi? Wale wa migawanyiko waende wapi? Wale wa chuki waende wapi? Mnasema waende nyumbani, sio? Sisi hatuna biashara na watu ambao wanaabudu ukabila na kuleta chuki na kuleta migawanyiko. Mimi nawahakikishia hii Kenya, kwa mapenzi ya Mungu, tutaunganisha hii Kenya iwe moja. Hakuna jamii tena itabaguliwa katika taifa letu la Kenya. Hakuna sehemu tena itabaguliwa katika taifa letu la Kenya, kwa sababu Kenya ni moja na sisi ni ndugu moja wa taifa moja, taifa la Kenya. Ama mnasemaje Kisumu? Tuendelee namna hiyo? Tuunganishe namna hiyo? Ati? Ati mnasemaje? Eh? Ati mnasema 10? Eh? Nyinyi ndio mnasema. Ati mnasema ngapi? Ati mnasema ngapi? Lakini si tufanye hii kazi kwanza. Hii maneno ya affordable housing iko hapa Mamboleo. Mimi nimesema hiyo 2000 units haitoshi. Tujenge 10,000 units hapa Kisumu, ndio vijana wengi hapa wapate ajira. Tunaelewana? Tunaelewana? Na hapa Kibos, sikizeni kwa makini. Hapa Kibos, sasa tumekubaliana tunakata ekari 2,000 tujenge special economic zone ya hapa Kisumu, na nimemwambia Waziri Mbadi aweke pesa ndio hawa vijana tuwapangie ajira hapa Kisumu County, vile tunapanga ajira katika taifa letu la Kenya. Tumekubaliana jameni? Tuko pamoja? Kwa hivyo mimi nimefurahi sana kusimama hapa Kisumu, na mimi nawapenda sana. Mimi, sikizeni, mimi nikiongea na nyinyi saa hizi, si tulisema tunamuombea Agwambo awe chairman na kiongozi wa bara letu la Afrika? Tunakubaliana? Wangapi wanampatia maombi apate hiyo kiti ya East Africa, hiyo kiti ya bara letu la Afrika? Mimi nikiongea na nyinyi saa hizi, juzi Agwambo alikuwa Benin, ametoka huko ameenda Ivory Coast, jana alikuwa kule Senegal, leo ako kule Nigeria, kwa sababu unajua anatafuta kura ya Afrika, ama namna gani? Si sisi kama Wakenya tunamwombea ndio aongoze bara letu la Afrika? Na mimi nimemshikilia hivi hiyo kiti kwa mapenzi ya Mungu, Agwambo atakalia ndio aongoze bara letu la Afrika kwa mapenzi ya Mungu. Tumekubaliana jameni? Na sisi hapa tuungane, ama namna gani Kisumu? Tuungane, sio? Tuunganishe taifa letu la Kenya. Kwa hivyo sitaki kusema kuzidi hapo. Niko na chairperson wa chama ya ODM, anaitwa Mama Gladys Wanga. Mnataka atusalimie? Wewe kimbiza hiyo, patia Wanga pale.
Oye!
Gi bat jomorwako president marwa Kisumu ka kawuono gi bat nyaka chien kucho. Rais, karibu, karibu sana Kisumu. Na mimi vile nimesema pale Kondele, mimi kama mwenyekiti wa chama kikubwa zaidi South of Sahara and North of River Limpopo, chama cha OD, tunakukaribisha urudi tena na tena na uunganishe Kenya. Usiogope na usitishwe, unganisha Kenya nzima na mbele iko sawa. Asante.
Niko na party leader Professor Anyang' Nyong'o.
Aya, jokanyanam untie, muchiek, mumor. Agonu erokamano kuom rwako welo. Ma en amak ma okonga, anyuo en jomoko. Omiyo ok adwar ma merie konga, ok kamano. Dhako moro ok adwar merie okonga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Gima lich ahinya kawuono madwa nyisou en ni ne wan gi bura malich ahinya. Ah, Oron ni kacha. Abiro miyi bed abeda mos. Okay, Oron, wachare matin.
Hey! Aja morwako rais ane bargi malo, ane bargi malo, ane bargi malo, ane bargi malo. Erokamano, erokamano. Rais olimowa nyocha ochikowa gik moko chien kacha. Adwa wacho ne jo Kisumu Central ni gigo manyocha rais ochikowa waluwogi achiel kachiel, waluwogi gi Waziri Owalo, wariwogi gi PS Omolo, waluwogi gi jotende mamoko. Jo Kisumu untie! Jo Kisumu uchiek! Erokamano. Wasak wacho gi mwesh gi rais owacho nokelo Kazi Mtaani Januari, Januari, Januari. Erokamano, erokamano.
Jo Kisumu untie, urwako Rais Ruto ma wadgi Raila matin. Kaka Raila onge, en spare wheel mwarwako. Warwake gi chunywa te. Jo Kisumu ni kodi, tigo ron ema jo Kisumu nigo. Erokamano.
Jo Kisumu untie! Jo Kisumu urwako rais. Rais oyawonwa dhood sirikande kendo waloso gik moko kendo dwaro mondo umiye support mondo obed president motegno. Erokamano.
Kisumu untie, Kisumu untie, vijana untie, wamama untie, urwako rais, urwako rais, oduo kendo, dong mano ber, dong oting'o bad Raila malo, oting'o bad Raila malo, okony Raila donge, erokamano.
Gilwedo, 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 gilwedo. Aduoko dwero kamano, an aseduogo dala, koro waduogo gi Ruto donge? Ji adi morwako Ruto dala ka? Ero uru kamano.
Gima important, gima duong' ahinya ni maendeleo must go ahead. Au kamano? Mondo Kenya gi Kisumu oger. Uyiego? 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 Tagwambo to dhi wuoth, obiro biro. Koduogo, obiro biro mosou. Wayiere? Udwaro obuogo mosu? Uyiego? Abiro kele. ODM! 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 Erokamano.
Aya, watu wa Kisumu, si tumekubaliana jameni? Mumesikia wakati nilikuwa hapa muliniuliza mambo ya Kazi Mtaani, si ni kweli? Sasa nataka munisikize vizuri. Hiyo Kazi Mtaani tumeanzisha Nairobi. Januari tunakuja hapa Kisumu, hiyo kazi ya mtaani. Sasa kwa hivyo mujipange, mujiweke ready, ndio tufanye hiyo kazi pamoja na nyinyi. Asanteni sana, erokamano, Nyasaye ogwedhu.
Uwinjo?
Kik wiwi wil gi yiero mar ODM 27. Ok kamano? Kik wiwu wil, ok kamano? Uwinjo? Ng'ato ang'ata nyaka yie twang'e. Wayiere. Wayiere. Erokamano.